Jasmine Lazaki, mwanamama anayemsimamia Feisal Salum Fei Toto na sakata lake ya klabu ya Young Africans, ni mwanamama ambaye anawasimamia wachezaji wengi sana, na hapo katikati aliingia kwenye mgongano mkubwa sana na mashabiki wa Young Africans, ambapo wengi walikuwa wakimrushia vijembe na maneno ya kwamba ameshindwa kumshauri vema mchezaji Fei Toto, badala yake amekuwa akikurupuka sana kwenda TFF, kitu ambacho waliamini ya kwamba hakitaweza kumjenga wala kumsaidia mchezaji wake anayemsimamia Feisal Salum Abdalla. Wengine walienda mbali zaidi kwa kusema kwamba mwanamama huyo anachokihitaji kwa Feisal ni kumlia tu hela zake, wakati anaelewa njia aliyoitumia Feisal haikuwa sahihi wakati wa uvunjaji wa mkataba. Mengi yalizungumzwa, lakini pia mwanamama Jasmine Lazaki alizungumza machache ya kwamba kimsingi TFF ndio wana uwezo wa kuvunja mkataba kwa sheria za Tanzania. Sasa usichokijua kuhusiana na mwanamama Jasmine Lazaki ni kwamba ndiye anayemsimamia mchezaji mkubwa wa Young Africans Fiston Kalala Mayele. Kama ulikuwa ulijui hilo, basi huyu mwanamama mikono yake ndiyo ambayo imemleta Fiston Kalala Mayele Young Africans. Lakini si huyo tu, Clement Mzize yupo kwenye mikono ya mama Jasmine Lazaki. Tunaona namna ambavyo mwanamama huyu ni jembe kwelikweli, si kitoto. Lakini pia tukiachana na huyo, kuna Ibrahim Bacca, mchezaji mashuhuri kabisa. Baka kama Baka yuko chini ya mwanamama Jasmine Lazaki. Kwa maana hiyo, kitu anachokisema na anachokifanya si kwa kukurupuka ama ukurupufu. Ana uzoefu mkubwa na anawasimamia wachezaji wengi sana. Bado kuna Simeon Msuva. Simeon Msuva yupo chini ya mwanamama Jasmine Lazaki, lakini si hivyo tu, alishasema wachezaji wengi yeye ameshawasimamia kina Drogba na wengine wengi tu ameshasema wachezaji kama hao ambao yeye anawasimamia. Tuliona namna ambavyo mwanasheria wa klabu ya Yanga Simeon, ambapo alisema kwamba hata angekuwa anawasimamia wakina Messi, lakini shauri limeshafungwa TFF, labda waangalie sehemu nyingine. Mambo ni mazito kwelikweli. Huyo ndio mwanamama Jasmine Lazaki. Unampa big yes au unampa big no, si hatua ya kitoto. Tunaona wachezaji wengi ambao yeye anawasimamia ni wachezaji wazuri kwelikweli, eh? Mayele, Clement Mzize, kuna Feisal Salumu Abdalla, Baka, lakini Simeon Msuva, wote ni wachezaji wazuri kwelikweli. Kisha unaweka maoni yako kwenye comment section.